Zaidi ya yote, muombe Mungu ili afanikishe maono ya mwanao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Afanikishe maono ya mwanao. Kama ilivyo desturi ya shetani, kuna siku moja nilikuwa kwenye matembezi nikakutana na mtu mmoja akasema, wewe ni mdogo bado, usiendekeze kusali mdogo wangu. Bibi yangu mimi ameanza kusali, lakini hadi amekufa na miaka mingi sana, zaidi ya 70, amekufa akiwa masikini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nilichomjibu nikamwambia, kama alikufa maskini hiyo ni yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachokijua mimi, Mungu kitu ambacho amekiweka ndani yangu kitaenda kutimia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wito wa mwanao. Watoto wengi sana wanaweza wakawa na wito, lakini kama mzazi hujasimama kuombea wito wa mwanao, ile karama inafifia taratibu.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema usiache moto uzimike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Moto usizimike, endelea kuchochea moto uwake. Maana yake moto ukizimika, hata mkono unaweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mkono unaweka. Na ndivyo shetani anavizia, moto ukizimika ndipo anapata nafasi ya yeye kuingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wito utaendelea kuchochea licha ya kuwa tunafunga, tunaomba, tunasoma neno la Mungu, lakini kama wito unafifia, maana yake shetani ni rahisi sana kukutumia. Kama nguvu ya Mungu inafifia, maana yake shetani ni rahisi sana kukutumia, kwa sababu shetani anaogopa moto, anaogopa nguvu iliyokuwa ndani yako,
Amen.
na anautumia mwili wako ili kuharibu hiyo nguvu. Alitaka kumtumia Yesu ule mwili wake ili aharibu nguvu iliyokuwa ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana mwili ni dhaifu, lakini roho ndiyo itiayo uzima. Mwili huu unaweza ukakusababishia ukafika jehanamu. Mwili huu unaweza ukakusababishia ukafika mbinguni kwa matendo yako na imani yako, lakini huu mwili ni dhaifu. Kuna wakati mwili unapambana na roho. Roho ina hamu ya kufunga, kumtafuta Mungu, lakini mwili unakataa kwa sababu mwili ni dhaifu. Mwili unataka kula, unataka kuomba, mwili umechoka, umetoka shambani, umechoka. Mwili unataka kulala, lakini roho ina hamu ya kuomba. Mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wito na maombi na moto visizimike ndani ya maisha yetu.
Amen.
Tuombe moto usizimike. Mkristo, niliongea juzi kwamba Mkristo usipokuwa na nguvu ya Mungu, hata ukiomba unahisi kabisa hapa aisee, Mungu kaniacha. Yaani unahisi kabisa hapa ninachokiomba ni tupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu wenye wito wanakutana na mengi, majaribu mbalimbali. Usisahau kuomba Mungu aachilie mafunuo ya kuyashinda majaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatushindi vita kwa jinsi ya mwili. Tunamhitaji zaidi Mungu ili atushindie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Lakini jambo la tano, mfundishe mwanao kusema hivi vitu vinne inapobidi. Kusema vitu hivi vinne. Jambo la kwanza, samahani. Ni maisha ya kila siku ambayo tunaishi, lakini ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vinaweza vikajenga Heshima juu ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Samahani, pole, asante, lakini aseme na naomba. Kuna watoto wengine anakuja, nipe chakula, sio ustaarabu. Yaani kwa kifupi hivi hapa ukivijumuisha, mfundishe mtoto wako kuwa mstaarabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstaarabu maana yake awe na maneno haya, anapokosea aseme samahani, anapopewa kitu aseme asante, na anapoona mtu amejeruhiwa au ameumia aseme pole. Lakini zaidi ya yote, anapohitaji kitu aseme naomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata sisi ni watoto wa Mungu tunasema Bwana naomba uniponye, hatusemi Bwana lazima uniponye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasema Bwana naomba uniponye. Mungu naomba, maana yake sisi ni watoto bado. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuomba ndio maana tunaita maombi, maana yake sio lazima. Mungu eti Mungu lazima ufanye muda huu, haiwezekani. Kwa hiyo tuwe tunafundisha watoto, sema naomba, usiseme nipe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la sita na la mwisho, tujifunze kuwafundisha watoto heshima na utii. Tufungue katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso 6
Kitabu cha Waefeso Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa
6 wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, imeandikwa, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Amina, amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wafundishe watoto kuwa na heshima na utii. Aheshimu kila mtu, iwe ni mdogo, iwe ni mkubwa, iwe amemzidi umri, iwe yuko chini yake, aheshimu. Haijalishi huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu anaishi maisha haya, wote hawaheshimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Heshima ni kitu muhimu sana. Hata sisi hapa tunatakiwa kuwa na heshima baina yetu sisi kwa sisi na wengine, sababu pasipo heshima hakuna uhusiano mzuri na watu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Manake sio kwa wale ambao wako kanisani tu, watu wote. Hata heshima inatakiwa kuwa kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Uheshimu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la pili ni utii. Utii. Mtoto ambaye sio mtii anaweza asikae na mtu, sababu mtoto ambaye sio mtii hawezi akakaa na mtu tu, ataona huyu ana kiburi. Hata mtoto pia ataona huyu ananinyanyasa, kumbe amekosa kutii. Anapewa kazi fulani afanye, utii hakuna. Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Watoto mnanisikia? Tunasikilizana? Tuwatii wazazi na wengine ambao wanatuzunguka. Kama unaona ni ushauri mbaya, basi usifanye, Lakini kama ni ushauri mzuri, inatakiwa utii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisiwe na mengi ya kuzungumza, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi, amenipa nguvu ya kusimama mahali hapa. Nasema ni neema yake, maana bila yeye mimi nisingekuwepo. Nimshukuru Mungu pia hata kwa neno ambalo amenipa nafasi ya kuliwasilisha kwenu siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki sana. Mungu aendelee kuwainua. Naamini hili neno limegusa, hata kama sio yani tunasema kwamba hata kama ndo tunaendelea kuwa njiani katika safari ya wokovu, lakini naamini kwa sehemu umejifunza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kuwabariki watoto wako. Hawa watu, huyu mfalme alikuwa ametoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nifungue ili nimalizie kitu cha mwisho. Hesabu 22. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia mstari wa 6, 23, 6 mpaka 11. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nimlaanie yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namwona, na kutoka milimani na mtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama, umewabariki kabisa kabisa. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nasisitiza kuhusu swala la kubariki watoto wako. Nilikiongea, lakini wametoa sadaka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo maneno mzazi tu kutamka maneno inashindikana, lakini kumbuka ulimwengu wa giza. Shetani anapotaka kulaani familia yako, kulaani watoto wako, anatoa sadaka zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wamesimama kwenye madhabahu, anataka kuilaani Israeli. Sasa kama mzazi hujasimama kwa ajili ya kupambania familia yako, kuombea watoto wako, na shetani anatoa sadaka, anatoa sadaka. Tena Wakristo ambao wameokoka wanamjua Mungu, sishangae mtu atoi hata sadaka, au anatoa sadaka lakini anaiba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipopambana kuiangalia familia yako, ni sawa na mtu ambaye ameamka asubuhi, uwanjani mwake kuna majani, anasubiri jirani aje amfagilie. Je, inawezekana iko kitu?
Hapana.
Maana yake hakuna mtu ambaye atakuja kupambania familia yako pasipo wewe mwenyewe kusimama. Ulimwengu wa giza Unatoa sadaka nyingi sana kwa ajili ya kulaani. Lakini kama wewe hata kutoa sadaka unaona shida, jifunze leo. Kwa sababu Biblia inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kama hujatoa sadaka, huyo alaye atakuja tu. Kama hujamkabidhi Mungu kwa kujitoa, kwa kutoa sadaka, huyo alaye atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafundishe watoto wako kuomba. Hata nyumbani jiwekee utaratibu wa kuweka ibada. Mpe nafasi ya kuendesha ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nafasi ya kuendesha ibada, sababu pale unaendelea kumkuza taratibu. Kesho na kesho kutwa we hautakuwepo. Je, atakosa kuomba kwa sababu wewe hautakuwepo? Bwana asifiwe sana. Na natumaini mmenisikia vizuri sana. Kwa sehemu neno limewagusa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, kisha nikabidhi vipindi vingine viendelee. Asante Yehova Mungu wa milele, asante mtakatifu mwenye enzi huko mbinguni. Baba, tunalisifu jina lako, tunakutukuza wewe peke yako. Asante kwa maana unaendelea kukaa na watoto wako. Nasi Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia. Umenitumia mtumishi wako kama chombo cha kuleta neno lako. Bwana, mapenzi yangu ninayazuia katika jina la Yesu Kristo, bali mapenzi yako na ufalme wako ujengwe katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa ajili ya kila mmoja, naomba nguvu zako ukakae juu ya kila mmoja. Neno hili Bwana tusilisikie tu, bali likaendelee kutenda kazi na tukalitendee kazi katikati ya maisha yetu. Asante kwa maana ni wewe tu peke yako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba huku nikiamini na kushukuru katika yote. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu nimkaribishe ambaye amenikaribisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.